2025 ikitarajiwa kuchukua usukani katika muda wa takriban wiki 4 zijazo, na shughuli ya uandaji wa bajeti hiyo zikiendelea, hii leo Bunge la Taifa limejadili na kuidhinisha bajeti ya ziada kuwezesha serikali kutekeleza mipango iliyosalia kabla ya bajeti mpya. Kwenye bajeti ya ziada iliyoidhinishwa hii leo, bunge limeidhinisha pesa za kukabiliana na dharura na majanga. Pesa hizo sasa zitasaidia serikali kuwafidia walioathirika na mafuriko na kuwapa makao mbadala.
Besides the government giving food ratios to those who are affected, that the government must move forward, Honorable Speaker, and get these people resettled to other more favorable land, Honorable Speaker. A place like Naivasha, where there was a landslide, those families can no longer go back to those areas.
Aidha, Wizara ya Elimu imepokea fedha za kuendeleza mipangilio yake ikiwemo ufanikishaji wa mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu na mgao wa pesa kwa kila mwanafunzi katika shule za msingi na sekondari za umma.
There are also some other sectors that we have deemed are important for enhancement, even as we come to the close of the financial year. Honorable Speaker, one of those areas is education, where in this supplementary 2, higher education is actually gaining 4 billion shillings. But Honorable Speaker, this is majorly appropriations in aid, because our universities have been able to collect much more A in A than was projected at the beginning of the financial year.
Walionufaika na bajeti hii pia ni wakulima wa miwa, huku serikali ikiweka pesa za kulipa madeni wanayodai wakulima kama njia ya kuimarisha sekta ya sukari nchini.
Honorable Speaker, there were some arrears that were left out in the last budget cycle insofar as paying sugarcane farmers is concerned, and especially those who have supplied sugarcane in public sugar factories, Honorable Speaker. We have also input that balance in this supplementary so that the sugar farmers of this country can get their dues, Honorable Speaker, and especially the arrears that are due to them.
Wabunge wakitumia mjadala huo kushinikiza uadilifu katika matumizi ya pesa za serikali zinazotolewa kwa sekta mbalimbali.
Honorable Ndindi Nyoro, Chairperson for Budget. I also want to ask Honorable Badi, as Chairperson of the Public Accounts Committee, you have a responsibility to ensure that you not only take care of the resources that we have appropriated by ensuring that we don't lose the monies through corruption or misappropriation or carelessness or incompetence by public officers.
Tende Anyula, Look Up TV.